Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Julai 18 mwaka ni 2018. Karibu sana mtazamaji wa MCL Digital, ni nafasi yako pekee ambayo unaipata kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu ya hapa ndani ya MCL. Magazeti leo tunayo mawili, gazeti la Mwananchi lakini pia gazeti la Thecitizen. Lengo letu ni kukupa udondoo ambazo utakutana nazo kwenye magazeti yetu asubuhi hii ya leo. Popote pale ulipo nchini Tanzania utajisomea na kufahamu kwa undani zaidi. Habari ya kwanza ambayo tunayo kwenye gazeti letu la Mwananchi asubuhi hii ya leo ni kuhusiana na kuzuiwa kwa waziri wa maliasili na utalii Hamisi Kigwangalla juzi na wananchi barabarani akisafiri usiku, na waziri huyo amelizungumzia sakata hilo na mshtuko wake aliopata baada ya kutokea kwa tukio hilo la kuzuiwa na wananchi wakiwa wanaeleza shida zao usiku wakati anasafiri. Ukitaka kusoma zaidi Mwananchi utapata undani wa taarifa hiyo na ilikuwaje mpaka wananchi wakamwekea mawe barabarani ili asipite wazungumze naye. Lakini habari ya pili ambayo tunayo, kama unakumbuka, uchaguzi mdogo wa kata kadhaa na jimbo moja unatarajiwa kufanyika tarehe 12 mwezi wa 8, mwezi ujao tu hapo. Lakini kabla ya uchaguzi kufanyika tayari CCM ama Chama cha Mapinduzi kimekwisha zoa kata 19 kabla ya uchaguzi. Nini ambacho kimetokea? Wagombea 19 CCM wamepita bila kupingwa na imewafanya CCM sasa kuongoza kwa kata hizo 19. Na pamoja na hayo pia wapinzani wameendelea kulalamikia hujuma na wanazofanyiwa kwenye uchaguzi huo. Nini ambacho wamezungumza wapinzani na CCM wanazungumziaje kuhusu kuzoa kata 19 kabla ya uchaguzi? Soma Mwananchi utafahamu zaidi. Habari ya tatu ambayo tunayo kwenye Mwananchi ni kuhusiana na matokeo ya kidato cha sita ambayo yalionyesha kwamba shule ya Jangwani iliyopo Dar es Salaam ni moja kati ya shule ambazo zimefanya vibaya sana kwenye matokeo hayo ya kidato cha sita mwaka uliopita. Na waziri amezungumzia kufumuliwa kwa uongozi wa shule ya Jangwani. Itafumuliwaje uongozi wake? Kitaendelea nini baada ya kufumuliwa? Utasoma Mwananchi utafahamu zaidi ambacho kimeandikwa. Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi, lakini pia ndani ya gazeti letu la leo kuna jarida la siasa, unaweza ukasoma na ukapata chambuzi nyingi sana za siasa ambazo zipo na zitakufanya ufurahie na kufahamu siasa ya Tanzania kwa undani zaidi. Twende kwenye gazeti letu la Thecitizen ambalo linaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Habari kubwa zaidi leo ni kuhusiana na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa Tanzania PCCB pamoja na Waziri Lukuvi wamezungumzia sakata la mfanyabiashara anayetuhumiwa kujihusisha na rushwa nchini Tanzania. Mfanyabiashara gani huyo na ana nini hasa ambacho paka PCCB na waziri wanaingilia kati? Soma Thecitizen asubuhi ya leo utapata taarifa zaidi. Lakini habari ya pili ambayo tunayo kwa vijana leo ni kuhusiana na serikali kuandaa mfumo sasa, mfuko maalum kwa ajili ya kuendeleza mbinu za vijana au kuendeleza mbinu kwa ajili ya vijana kwenye kujiendeleza kimaisha yao. Kwa hiyo utafahamu serikali imeandaa nini, mfuko gani utakaohusika na mbinu hizo na kuandalia vijana mbinu mbadala kwa ajili ya kupambana na maisha. Thecitizen asubuhi ya leo lina taarifa zaidi. Lakini pia habari ya tatu ambayo tunayo ni kuhusiana na ziara ya rais mstaafu wa Marekani Barack Obama, ambaye kama unakumbuka alianzia Tanzania lakini alikuwa kama yupo kimya sana, baadaye akaenda Kenya nyumbani kwake, na jana alikuwa Afrika ya Kusini ambapo ameshiriki maadhimisho ya miaka 100 ya Nelson Mandela aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa hilo. Barack Obama akatoa hotuba yake jana, na moja kati ya mambo ambayo amezungumza kwenye hotuba yake ni kuhusiana na aina mpya ya siasa ambayo ipo barani Afrika kwa sasa, akizungumzia kama ni moja kati ya mambo ambayo ni hatari sana kwa bara la Afrika, lakini pia kwa ustawi wa jamii ya Afrika kwa ujumla. Amezungumza nini kwenye hotuba yake nzima? Tunayo kwenye gazeti letu la Thecitizen asubuhi ya leo, soma ufahamu zaidi. Kwenye habari za michezo tulizonazo leo kwenye gazeti letu la Mwananchi ni nyingi, lakini kubwa ni kuhusiana na mchezo wa kombe la shirikisho unaowakutanisha mabingwa wa Tanzania wa kihistoria hawa Yanga African pamoja na Gor Mahia ya pale Kenya. Watakuwa wakipambana kwenye mchezo wa shirikisho, na tayari makocha wamezungumzia mpambano huo na utakuwaje, lakini pia kocha wa Yanga amesisitiza kwamba wapo kwenye hatua nzuri ya kushinda. Lakini pia kumbuka Yanga wameenda Kenya bila beki wao tegemezi Kelvin Yondani na Hassan Kessy ambao wamesalia Dar es Salaam. Habari ya pili ya michezo ambayo ni kubwa tunayo pia ni kuhusiana na klabu ya Simba. Ni moja kati ya timu ambazo zinahesabika kama zina makipa bora sana wa Tanzania kwa sasa. Aishi Manula ambaye ni kipa wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia Deogratias Munishi ambaye amewahi kuwa kipa wa timu ya taifa ya Tanzania, wanatajwa kuwa ni makipa bora wa ligi ya Tanzania kwa sasa. Lakini Wachambuzi wamezungumzia ushindani uliopo kati ya makipa hao kupata namba ama kupata kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba. Wachambuzi wamezungumza nini? Gazeti la Mwananchi lina uchambuzi mzuri kabisa wa makipa hao wawili wa Simba, Deogratias Munishi na Aishi Manula. Kuzipata habari hizi pia kwa undani zaidi, usisahau kupitia kwenye website za magazeti haya, zinapatikana habari zote, lakini pia mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo unaweza ukapata pia chambuzi na habari hizi kwa undani zaidi. Lakini pia kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ya YouTube ni moja kati ya sehemu ambazo unapata video na habari nyingi zaidi zinapotufikia tu kwa njia ya video. Mimi naitwa Exaudi Mtei, tuwatakie Yanga ushindi mwema leo jioni pale Kenya. Kwaheri.